Wanasayansi wamekubali, watu wa kemia, ya kwamba ni hakika kabisa kwamba mtu wa kwanza aliumbwa kwa udongo, na ushahidi wa kwanza wa kikemia wamekuja kupata katika mwili wa mwanadamu kuna chembe chembe za kiardhi, kuna elementi za kiardhi karibu 27 katika mwili wa mwanadamu zipo, kukuonyesha wewe ni nani, umetolewa wapi, uko wapi, unapelekwa wapi, na nini mwisho wa uko unakopelekwa. Hapa Mwenyezi Mungu amemwonyesha mwanadamu katika mwili wa mwanadamu kuna chembe chembe za kiardhi karibu 27, wanakemia wameziona. Katika mwili wa mwanadamu kuna oxygen, kuna carbon, kuna hydrogen, kuna nitrogen, kuna calcium, kuna phosphorus, potassium, sulfur, chlorine, magnesium, silicon, iron, copper, zinc na kadhalika na kadhalika. Hizi ni elementi za kiardhi zinapatikana chini ya ardhi. Wewe ni nani? Mimi ni nani? Yule ni nani? Mimi na wewe na yule ni kipande tu cha udongo kilichochukuliwa katika udongo. Na sasa hivi kipande hiki cha udongo kinatembea juu ya udongo, kinalala juu ya udongo, kinaamka juu ya udongo, lakini itafika mahali ni lazima, thumma amatahu fa akbara, kitafishwa, kitarudishwa tena kwenye udongo kilikochukuliwa. Na wanasayansi wanasema ardhi haipungui, kile kiasi kilichochukuliwa katika udongo ndio kile kinachorudishwa. Thumma amatahu fa akbara, tunapofishwa pale tukaingizwa tena kwenye ardhi, kile ndio kiasi cha udongo kilichochukuliwa ndio kinarudishwa tena kule kule. Huu ni ushahidi wa kwanza wa kisayansi ya kwamba mimi na wewe na yule ni kipande tu cha udongo, ni kipande tu cha ardhi kilichukuliwa kwenye ardhi. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kutokana na udongo tulikuumbeni, na katika udongo tunakurejesheni, na katika udongo tutakutoweni, tutakutoweni tena. Sio tutakuumbeni, tutakutoweni tena. Kuumbwa ni kule kule kwa mara moja tu, yani mara ya kwanza alivyoumba, alivyotuumba, basi mpaka ule mfumo wa mara ya mwisho, namna ya kutoka katika makaburi tayari tunao. Inasubiriwa sisi tufe tu tuingie makaburini. Pale itakuwa ni amri tu kwamba tokeni, tutatoka. Katika wiki ya 5 mwanadamu alipokuwa anaumbwa ndani ya tumbo la mama yake, baada ya kutunga ujauzito wake, ikifika wiki ya 5, madaktari kipindi hiki wanakita primitive streak. Anaumba kwanza pale ufufuo. Wiki ya 5 anachokifanya pale ndani ya tumbo la mama, anaumba ufufuo. Madaktari kipindi hiki wanakita primitive streak. Anaumba ufufuo ya kwamba huyu tunayemuumba hapa akikamilika, huyu akaja kwenye mgongo wa ardhi akaishi, tunataka thumma amatahu fa akbara, tunataka afe tumuweke kwenye, arudishwe tena kwenye ardhi. Tunataka thumma idha shaa anshara, kisha tukipenda tunataka tumfufue. Atafufuka vipi pale? Tutamtoa vipi pale? Namna ya kurejesha kiwiliwili chake, ameshasambaratishwa na ardhi, turejeshe pale uhai wake, ili ile roho ije tena iingie katika kiwiliwili husika, aweze kutoka katika kaburi. Jambo lile linafanyika wiki ya 5. Kwa hiyo kila anayezaliwa akitoka katika tumbo la mama yake, alikuwa kwenye ufu, akatolewa kwenye ufu, akaletwa kwenye uhai, na pale anapozaliwa ufufuo anao mwenyewe. Anasubiria afe tu, ule mfumo wa kutoka kule kaburini Tayari anao mwenyewe, na ule mfumo unakwenda kuwekwa baina ya mfupa wa mwisho wa shingo na mfupa wa mwisho wa uti wa mgongo. Pale kuna kuwa na kitu kama pingili pingili za mwiba wa samaki ule mkubwa, ule wa katikati. Zile pingili pingili zinakuwa nne, ndio zinakwenda kuchomekwa pale. Mwenyezi Mungu amezieleza hizi katika sura ya 17 Bani Israila aya 13, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Kila mwanadamu tumemwekea katika kiwiliwili chake sehemu inayoonyesha mema yake yule mwanadamu na mabaya yake. Kuna kitu katika kumuumba kwake Mwenyezi Mungu mwanadamu, Mwenyezi Mungu amekiweka hicho kitu katika mwili wa mwanadamu. Kitu hicho kina uwezo wa kuonyesha mema yake yule mwanadamu na mabaya yake yule mwanadamu, yanaonekana. Itakapotakiwa kuonyeshwa mema yake na mabaya yake aliyoyatenda yataonekana. Mfupa huu kisayansi, kibiolojia, kidaktari unaitwa kosiksi, Kiswahili unaitwa fupa ndugu. Mfupa huu unakuwa hauozi, kadiri utakavyokaa kaburini ukae tu, huu mfupa hauozi. Mfupa huu mwanadamu akishafika balighi, kazi yake ya kwanza mfupa huu ni kurekodi maneno yote utakayoyasema kinywani, yawe ya kheri au ya shari, yanarekodiwa pale, yanakaa na hayatoki mpaka kesho ya yaumul kiyama. Mfupa huu kazi yake ya pili ni kubakisha kivuli cha mwanadamu atakapokuwa kwenye mgongo wa ardhi. Kokote atakakokwenda kivuli kinabakishwa. Tendo lolote atakalotenda yule mwanadamu, kivuli kinabakia, hakiondoki mpaka kesho yaumul kiyama. Kivuli hiki ardhi itakipeleka kwenye mahakama ya Mola kwenda kumwonyesha mwanadamu yale aliyoyafanya alipokuwa katika mgongo wa ardhi. Hatodhulumiwa mtu kwa kubwa wala dogo. Ushahidi utapelekwa kwenye mahakama. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi itaeleza habari zote alizozitenda mwanadamu alipokuwa katika mgongo wa ardhi. Bi anna rabbaka auhalaha, hakika Mola wako ataiambia ardhi muonyeshe. Imetumika fi'li ya auha, ni kitu kilichofichwa sasa kinatakiwa kifichuliwe. Mwanadamu akionyeshwa kile kivuli chake alipokuwa kwenye mgongo wa ardhi, yale yote aliyoyatenda, mwanadamu mwenyewe atasema mahlaha, ataogopa kwamba leo ardhi inamuumbua. Watukufu wa Islamu, kivuli hiki sasa hivi wanasayansi wanakipata, wamevumbua kamera inaitwa 3D X-ray katika teknolojia ya hologram. Tuliokuja hapa kwenye darsa sote tuondoke, msikiti ufungwe, twende majumbani kwetu. Wakija na ile 3D X-ray katika teknolojia ya hologram, wakiiweka hapa, wakipiga picha hapa, wote tutaonekana. Na sio kwamba tunaonekana kwenye skrini kama vile unavyoangalia TV watu unawaona kwenye kioo. La, utaonekana hivi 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 tulivyokaa, tutaonekana kwa kutumia 3D X-ray. Kile kivuli wanakipata sasa hivi, na kama kulikuwa na mtu anatafutwa watamuona, alikuwepo, aliswali hapa, alikuwepo kwenye darsa, alipotoka hapa akaelekea wapi? Watapiga picha milango yote miwili kwa kutumia ile 3D X-ray, wataona alitokea mlango huu. Watapita kupiga picha mpaka uliko, watakukuta, wanakuona, watakukamata. Hilo jambo linafanyika.
Yaumaidhin tuhadithu akbaraha, siku hiyo ardhi itaeleza habari zote alizozifanya mwanadamu katika mgongo wa ardhi. Bi anna rabbaka auhalaha, hakika Mola ataiambia ardhi muonyeshe, na mwanadamu mwenyewe akionyeshwa malaha ataogopa. Watu wamefika hapo sasa hivi kwenye dunia, watu wanaendesha dunia kwa kitabu hiki. Sisi wenyewe tumekaa tunagombana tu, tunabughudhiana tu, hatupendani, na sisi sote ni Waislamu. Ajabu! Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana alisema sisi tuonyeshe faida ya magomvi yetu, kwamba ugomvi wa mwaka fulani ule ndio tumepata televisheni hii, ugomvi wa mwaka fulani ule ndio tumepata redio hii, ugomvi wa mwaka fulani ule tumepata chuo kikuu hiki. Faida yake iko wapi? Waislamu tuungane, tupendane, tuwe kitu kimoja. Mola wetu ni mmoja, kitabu chetu ni kimoja, mtume wetu ni mmoja, kibla chetu ni kimoja, umma wetu ni mmoja. Watu wanaendesha dunia kwa kitabu hiki, tafiti wanazifanya. Kile kivuli kile leo watu wanakipata kwa kutumia 3D X-ray katika teknolojia ya hologram.